Lakini tumshukuru Mungu sana kwa upendeleo aliotupa Watanzania. Hebu fikiria ni nchi ngapi ambazo zimeweza kuongozwa na wanawake wengi duniani? Ni chache sana. Lakini ni mmoja, na Tanzania ni mojawapo ya zile nchi ambazo zimeendelea kupewa uongozi na Mungu kuwa marais wa nchi zao. CCM oye! Samia oye! Ndugu zangu, ni kweli kuna mengi yanayozungumzwa, lakini niseme kitu kimoja tu kwamba hakuna sababu ya kufikiria mambo ambayo yanasemwa na watu kutuhamisha kwenye laini yetu wakati tunataka tufanye kitu kikubwa. Mama amefanya vingi sana kwenye sekta ya elimu, amefanya mambo makubwa. Amehamasisha wawekezaji wa ndani na wa nje kuwekeza hapa Tanzania. Mimi naozungumza hapa ni mmoja wapo, kwa sababu uongozi wake mzuri na serikali yake katika sekta ya elimu, na mimi niliona umuhimu wa kurudi Mirerani mahali nilipotokea, na mimi nikajenga shule nikaanzisha. Watu wote wanajua. CCM oye! Lakini ndugu zangu, tukiangalia leo Tanzanite ilikuwa inajulikana kwamba duniani inatoka Kenya, nchi jirani, lakini kwa uongozi mzuri wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliotokana na Chama cha Mapinduzi waliona umuhimu wa kuona kwamba Tanzania lazima ijulikane kwamba inatoka Tanzania. Leo tunapozungumza, ukienda Ulaya na nchi zingine na Marekani, utasikia kwamba sasa Tanzanite inatoka Tanzania. Lakini hiyo kama haitoshi, mama amekuwa ni mtu muhimu sana katika dunia hii. Kidiplomasia amefanya kazi kubwa. Leo ukienda kwenye mambo masuala ya utalii, utakuta watalii na wazungu wanaoingia Tanzania kupitia uwanja wa Kia na Dar es Salaam ni wengi sana. Ilikuwa inauzwa 2800, sasa hivi inauzwa 2400. Yote ni kwa sababu ya kazi nzuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha pesa yetu na uchumi wetu unapanda juu. CCM oye!